Ni siku ya Jumamosi asubuhi ya leo ambapo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweze kuendelea na kutubariki na ilo neno kama vile ambavyo Mungu ameweza na kumwandaa ni kwa sababu yetu, sio mwingine bali ni Evangelist Francis Mweu kutoka kanisa la ABC Kwa-kotoe Pastorate ni ya Sultani, ambapo yuko hapa tayari ili akaweze na kutubariki. Karibu.
Ndugu mpendwa, mara tena ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo kwa ibada ya leo ya Manyunyu ya Baraka, asubuhi njema ambayo Bwana ametutunukia tena. Ninakukaribisha sana tushie neno la Mungu ambalo Bwana ametupatia. Wale ambao wanakuanga na ibada, naombea baraka na neema ya Bwana izidi kuwa pamoja nanyi asubuhi ya leo. Leo tunasoma katika kitabu cha Esta, Esta mlango wa 6, nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda lango, waliotaka kumtia mikononi mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai alifanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliohudumu wakamwambia, hakuna alilofanyishiwa. Mfalme akasema, yupo nani bewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua ya nje ya nyumba ya mfalme aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule uliowekwa tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama bewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambaye mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme upenda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani. Na yale mavazi ya mfalme ya yule farasi akabidhiwe mikononi mwa mmoja wao wa makinda wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amfike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumkaribisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mjini na kupiga mbio mbele yake kusema, hivi ndivyo atakayofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Wacha tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Ninakushukuru kwa sababu ya Jumamosi ya leo ambayo Baba umesaidia mtazamaji wa kipindi hiki chetu cha Manyunyu ya Baraka, Mungu wa amani, ambapo unataka kuzungumza nasi, unataka kunena nasi. Mungu, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo ukakuongeleshe, ukanene nasi kupitia neno lako, ikalete ufunuo katika jina lako tukufu. Bariki neno lako na upate kutubariki, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Ndugu yangu, katika jina la Yesu Kristo, kichwa ama mada ya mahubiri yetu Jumamosi ya leo ni Mungu akakukumbuke. Mungu akakukumbuke.
Hapa nitaongelelea watu wawili. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Mordekai, yule mwingine alikuwa anaitwa Hamani. Au watu, Mordekai alikuwa na kazi na wote walikuwa wanafanya kazi ndani ya chumba cha mfalme. Mordekai alikuwa langoni akililinda lango, naye Hamani alikuwa ni kama PA ama personal assistant wa mfalme. Kwa hivyo alikuwa karibu sana na mfalme Asuero. Hivyo basi hao watu wawili kuna vile ambavyo waliishi, kuna vile ambavyo mtu mmoja alikuwa anachukia mwingine. Hamani alikuwa anamchukia sana Mordekai na hakuwa anamtaka sana, hakuwa anataka mambo mazuri yamfike, hakuwa anataka mambo mazuri yamfikie mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye lango ya mfalme. Au watu ambao walikuwa pale ndio tunataka kujifunza kutoka kwao siku ya leo. Maana unaweza ukakaa na watu mahali fulani, mahali kwa kazi, mahali kwa shule, mahali ambapo unafanyanga kazi. Unaweza ukakaa na watu hata kanisani, unaweza ukakaa na watu katika hiyo biashara na upate ibilisi amepanda chuki ndani ya hao watu ambao unaishi pamoja na wao. Vile ambavyo ibilisi alipanda chuki ndani ya Hamani, akaanza kumchukia Mordekai bure, akaanza kuona Mordekai si mtu, akaanza kufikiria kumuua. Na kuna watu wa aina hiyo, na tunaishi pamoja na wao na tunakaa pamoja na wao, na wao ndio wanatafuta mchana na usiku, wanatafuta vile ambavyo wanaweza kutuua, wanatafuta vile ambavyo wanaweza kutuchimbia shimo. Lakini wacha nikuambie, kuna Mungu ambaye anatuwazia mema, kuna Mungu ambaye anaweza kutukumbuka, kuniradhi, kuna Mungu ambaye anaweza kutukumbuka wakati kama huo, wakati ambapo wametupangia njama, wakati ambapo wamepanga kumalizana nasi. We have our God, yule ambaye anaweza kutukumbuka, yule ambaye anaweza kutuinua hata kama wametupangia njama. Vile ambavyo Mordekai alipangiwa njama na adui yake Hamani, na Hamani akapanga kwa kweli kummaliza, hata akatafuta mti wa kumtundika na mambo yake akamaliza na mfalme. Wacha nikuambie, hata wakimaliza mambo yako katika hiyo kazi unafanya, we have our God mwenye anaweza kutukumbuka. Na wacha nikwambie, Mungu huenda abadilishe mambo vile ambavyo alibadilisha. Biblia inasema katika mstari wa kwanza, usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha taarifa, akaletewe kitabu cha kumbukumbu. You know, our story imeandikwa vizuri na Mungu. Story yetu imeandikwa vizuri na Mungu. Watu huenda wafute story zetu, wafute mazuri yale ambayo tuliyafanya, lakini Mungu wetu katika kitabu chake haekangi kwa kamati zao. Kitabu cha Mungu ameweka mahali pazuri, mahali ambapo wakati wa kukumbukwa na yeye anasoma taarifa zetu. Wacha nikwambie ndugu yangu mpendwa mtazamaji, there is a reason of everything. Kuna sababu ya kila jambo ambalo linatendeka chini ya jua. Huenda unapitia mambo mazito kama haya Mordekai alipitia. Huenda unapitia mambo ya kutatanisha kama haya mambo ambayo yalipitia mtumishi wa Mungu Mordekai. Lakini nikuambia asubuhi ya leo, Mungu akakukumbuke mahali ambapo unalilishwa, mahali ambapo unateswa, mahali ambapo unadunishwa, mahali ambapo unashushwa sana, mahali ambapo unatiwa aibu, mahali ambapo unachekelewa, mahali ambapo unakanyangiwa chini. Wacha nikuambie, Mungu akakukumbuke katika hiyo biashara, Mungu akakukumbuke. Ndio wanaangalia inaenda kuangamia, ni kweli inaenda kuangamia, hata wewe unaona inaenda kuangamia, lakini kuambia siku ya leo, Mungu akakukumbuke mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Plans zote ama mipango zote ambazo Hamani alipanga kinyume na mtumishi wa Mungu Mordekai, zote ziliangukia patupu. Mipango za adui wako asubuhi ya leo zikaangukie patupu. Hizo mipango zikaanguke chini. Hizo mipango amekupangia Zizitimie katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo wamepanga kukumaliza, wamepanga hata kukutoa kwa hiyo kamati, wamepanga hata kukushusha chini, na wakasema hautaambiwa. Ni wao tu walipanga, haukuwa kwa kamati yao, hata hakukuwa mtu wa kukupasha habari. Lakini tunaye Mungu ambaye anaishi juu mbinguni sana, na ninajua ya kwamba atakukumbuka. Mipango yao ni ya kwao, lakini ya Mungu ni ya juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokupigia mabaya, hey, we have our God. Tunaye Mungu wa kubadilisha mambo. Tunaye Mungu ambaye anaweza badilisha njama zao, ambaye anaweza badilisha mipango yao. Wamekupangia kukusabaratisha ni sawa, wamekukupangia kukushusha it is okay. We have our God who lives in heaven, ambaye anapanga kukukumbuka na kupindua njama zao katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mashimo ambao huenda wanakuchimbia, Bwana anaweza ngeuza waingie wao wenyewe. Ole wako yule ambaye unachimbianga watu shimo. Kumbuka hii story ambayo ni ya Hamani na Mordekai. Hamani alipanga njama na akachimba shimo vizuri, na hata wakatafuta mti wa kumtundika Mordekai. Lakini wacha nikuambie, mambo yalibadilika. Mambo huenda ibadilike, na kilichopangwa kwa ajili yako kisifue dafu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna Mungu ambaye anaweza kukusaidia. Ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu akusaidie, Mungu akutetee na akukumbuke mahali ambapo umefungiwa, na akutoe pale vile ambavyo alitoa mtumishi wake Mordekai. Bwana akubariki sana na apate kulibariki neno lake. Amina. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante Baba yangu kwa sababu ya kuongea nasi asubuhi ya leo. Mungu, ninaomba ukapate kutukumbuka vile ambavyo ulimkumbuka mtumishi wako Mordekai. Baba, pia nasi tukumbuke. Kumbuka mtazamaji asubuhi ya leo, Mungu enenda pamoja nasi na tusaidie, maana ni wewe ambaye unaweza tusaidia peke yako. Fuatilia neno hili na litimize kwetu sisi sote. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana.
Mungu akukumbuke kama vile ambavyo aliweza na kukumbuka mtumishi wake ambaye ni Mordekai. Kama vile ambavyo tumeweza na kufundishwa, tumeweza na kuona ya kwamba mwishowe mambo yaliweza kwenda vice versa. Hamani, yani alijipanga kabisa vile ambavyo ataweza na kumaliza Mordekai, lakini mambo baadaye yakaweza na kwenda vingine. Mungu akaweza na kukumbuka mtumishi wake Mordekai, akaweza na kufanya kazi. Na tumeweza na kuona ya kwamba sio kila kitu ambacho kinakuja mbele yako kama majaribu huwa kinakuja ili kikaweze na kukumaliza. Ukisimama imara, ukiendelea na kuliitia jina la Mwenyezi Mungu, hakika utaweza na kuona nguvu zake, utaweza na kuona akikutendea. Hebu angalia na ufikirie mtazamaji wangu, yaani ule mti ambao Hamani aliweza na kuutengeneza na akaweza na kuandaa kikao chake na mke wake na marafiki zake, vile ambavyo wataweza hata na kusherehekea baada ya kumaliza Mordekai. Huo mti ambaye aliutengeneza yeye mwenyewe ndio uliweza na kutumika kummaliza yeye mwenyewe, lakini Mordekai akasimama tu, akasimama tu. Simama imara. Yale yote ambayo yameweza kukufikia, yale yote ambayo umeweza kukumbana nayo, si yote ambayo yataweza na kumaliza. Hapana, simama imara. Na kwa wale wote ambao wanaweza kuwa wamekaa katika vikao vyao, wakaweza na kujiandaa vile ambavyo watakumaliza. Wengine wakaweza hata na kufanya hata practice vile ambavyo wataweza kufurahia, kupiga makofi. Ni kwa sababu ya anguko lako hautaweza na kuanguka. Kama ni biashara yako itaendelea na kusimama imara. Kama ni kazi yako itasimama imara. Kama ni familia yako itaweza na kusimama imara. Wacha wakuite majina yale yote ambayo wanaweza na Kukuita, wacha wakudharau, wakufanyie mengine ya kudhihaki, lakini simama imara. Na uamini ya kwamba kile Mungu ambacho aliweza na kupanga juu ya maisha yako hakika kitaweza na kutendeka, hata kama kitachukua muda, lakini kitaweza na kutendeka. Ili jina ambalo Mungu aliweza na kupanga ya kwamba litaitanwa kwako, mtoto wako ataitwa. Hata sasa upitie mashida ya hapa na pale kumsomesha, ataweza na kufaulu, utaweza na kuona akimaliza, na lile jina ambalo Mwenyezi Mungu alipanga litaitana kwako, hakika litaweza na kuitana. Usione vile ambavyo yani wanakuita majina ya madharau, hapana. Lakini ipo siku, ipo siku wataweza na kukaa kando na kuangalia na kusema ya kwamba ni kweli ulibarikiwa, ni kweli umeinuliwa, ni kweli familia yako imeweza na kuinuliwa, ni kwa sababu ya yule Mungu ambaye unamtumikia. Ni siku ambayo kuna ndugu zetu, dada zetu, ninajua ya kwamba mnajiandaa kwa sababu ya kwenda kanisani. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi, Mungu akawakumbuke. Na kwa wale wote ambao mnaweza kuwa mnalia, mnasinikisha wapendwa wenu kwa siku ya leo, ni maombi yangu tu Mwenyezi Mungu aendelee na kuwatia nguvu, Mwenyezi Mungu awafariji, Mwenyezi Mungu awapanguze machozi. Na kwa wale wote ambao mnaweza kuwa mnasherehekea, huwa ninawakumbusha tu mkaweze na kusherehekea jinsi ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Shalom.